Watu wa Mungu, mama mmoja Mhindi alikuwa akiishi kule New Delhi, na siku moja akiwa anatoka kazini na kupita kuenda nyumbani, kulikuwa na kanisa. Akawa anatazama, naona Wakristo wanatoka kanisani wakitabasamu, wakisalimiana, na akawa akiwaona wakikaa na furaha ya ajabu sana. Na katika moyo wake alijua wale wanakaa katika upendo. Basi kila akitoka kazini nakaa kimbali anawatazama. Na siku moja akawasogea katika kanisa lile, wakamkaribisha na akaendelea kushiriki nao. Na siku moja aliposikia mahubiri, aliweza kumpokea Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yake, na akaendelea na ushirika ule pamoja na Wakristo wote. Lakini baada ya miezi kadhaa, siku moja watu wakitoa ushuhuda, aliweza kusimama na akasema, nampenda Kristo lakini sipendi Wakristo. Mchungaji akamwita na kumweleza huo sio ushuhuda, lakini yeye akarudia, nampenda Kristo lakini sipendi Wakristo. Na alipoulizwa zaidi akasema amegundua ya kwamba mbali na Wakristo kusalimiana ndani ya kanisa, wanapotoka wanatabasamu wakiwa na furaha, wakidumu katika ushirika, lakini wengi wameishi na chuki na mafarakano haswa katika nyumba zao. Ndiyo anasema nampenda Kristo lakini sipendi Wakristo. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Katika waraka wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza, Paulo analiandikia kanisa hili akisema, nijaposema kwa lugha za manabii na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliwao na upatu uvumao. Tazama Paulo katika mlango wa 12 alizungumza juu ya karama na vipaji mbalimbali, na akaliambia kanisa watu wamepewa karama mbalimbali, vipaji mbalimbali, lakini wanahitaji kuvitumia vyote kuonesha mwili wa Kristo. Na anaeleza katika karama zote, karama kuu ni upendo. Na hao watu wa Korintho Mungu aliwajalia karama mbalimbali sana katika kanisa, lakini aliwatazama katika karama zao wanazozitumia, ndio akataka waweze kufahamu katika karama zote kuna karama zilizo kuu na ambayo ni upendo. Najua tofauti na wapagani, walikuwa wao wakiabudu, kuna vifaa walikuwa na vipiga vinapiga kelele sana wakati wa kuabudu. Na pia hao wa Korintho walikuwa wakiongea na lugha na waliona kwamba wanaweza hata kuongea kwa lugha ya malaika kwa sababu walikuwa na vipaji mbalimbali. Ndio Paulo anawaambia ikiwa vipawa hivyo, karama wanazozitumia pasipo upendo wa Mungu, basi wanakuwa kama shaba iliyo na upatu uvumao, wanapiga kelele. Wapendwa watu wa Mungu, hata wewe na mimi katika siku ya leo, pasipo kuonesha upendo wa Mungu ambaye ni upendo wa agape, tutakuwa tunapiga kelele kanisani, tunapiga kelele nyumbani, tunapigia kelele majirani zetu. Maana upendo ni jambo ambalo linamdhihirisha Mungu yupo, na panapo upendo Mungu anapatikana. Hebu tukajiulize, sisi tunapigia jamii kelele ama tunaonesha upendo ambao unaonesha ni upendo wa agape tunaojitoa kwa ajili ya wengine? Mstari wa pili anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Paulo analiangalia kanisa kwa sababu wengine wamekuwa na vipaji vya miujiza, vya uombezi, na walikuwa na dhania hizi karama ni kuu kuliko zile zingine. Lakini Paulo anaambia la hasha, Hata kama nitakuwa na karama hizo za uombezi, nitakuwa na karama hizo za imani iliyotimilifu, lakini katika karama hizo kumekosekana upendo, ama ninazitumia katika kanisa pasipo upendo, basi sisi si kitu. Sisi si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi si kitu mbele ya kanisa. Napenda siku moja Mama Teresa, wakati jeneza lake lilikuwa linapita, Muhindi mmoja ambaye alilelewa na Mama Teresa akawa ameangalia na akalia sana, akasema kama Yesu angekuwa hajakuja, mimi ningesema yule mama ni Yesu. Akaulizwa kwa nini? Akaelezea vile alikuwa yatima, mama akamchukua, akamlelea, akamsomesha na kumuonesha upendo mpaka ameweza kujitegemea, na hata hakutangazia watu, lakini yeye anajua katika moyo wake ya kwamba mama yule amemuonesha upendo. Na Mhindi huyu anamuona Yesu ndani ya Mama Teresa. Tujiulize sisi ambao tumeokoka, tunahitaji kuonesha upendo tukiwa wachungaji, tukiwa wazee wa kanisa, tukiwa malei. Je, mbele ya Mungu tunazitumia hizi karama mpaka Mungu anaona kweli hatupigi kelele na sisi ni kitu katika maisha haya? Wapendwa, Mungu ni pendo. Tena nasema katika mstari wa 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikatoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Jambo hili lilikuwa linatendeka, watu wanatoa sadaka zilizo nono, watu wanatoa zaka zilizo nzuri sana, lakini yeye anazitazama na kuziona mbali na kutoa zaka na karama zile, analiambia hili kanisa ya kwamba basi inakuwa haifaidi kitu. Katika upendo huu tunaona ukipiga kelele unaambiwa ni kama shaba iliyo na upatu uvumao, ya kwamba unapiga kelele. Katika upendo huu, pasipo kuonesha upendo wa Mungu, wanasema sisi si kitu, na pasipo kuonesha upendo wa Mungu kwa watu wengine, ikiwa ni majirani, familia zetu, jamaa zetu na kanisa, basi nasema haitufaidi kitu. Tuulize kanisa siku ya leo, upendo wetu umefikia kiwango gani? Ikiwa tutakuwa na upendo, tunaweza waleta watu kwa Kristo. Na ikiwa tumekosa upendo kama wanadamu, tujue ya kwamba kitu kimoja, tumuombe Mungu atufanye kwa chombo cha upendo. Panapo fitina akatupatia amani, panapo ugomvi akatupe furaha, panapo chuki akatupe utulivu wa akili, ili katika yote upendo wa Mungu kuonekane na watu wakapate kujua kwamba Mungu ni pendo. Wacha Mungu alibariki neno lake, tukalitende kama inavyompendeza mwenyewe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.